Kombe la Mapinduzi msimu wa 2022-23, msimu wa 2023-24, ndo hao Mlandege wanatoka, wanaondoka, wamekabidhiwa zawadi yao. Kila kinachoendelea hapa unakishuhudia moja kwa moja, namna ambavyo Mlandege wanakwenda kukabidhiwa mwali wao. Unaona wanakumbatiwa pale na viongozi wa ZFF, lakini pia viongozi wa hapa hapa Zanzibar. Lakini ukiacha hivyo pia wameshasogea kwenye eneo maalum ambako wao ndo wametengewa kwa ajili ya kusubiri kushangilia mwali wao. Hatujui nini kitakachoendelea, lakini hakika furaha ni kubwa kwa wana Zanzibar, lakini furaha kubwa kwa Tanzania jumla. Fainali ya kizalendo, fainali ya kizawa, vilabu viwili kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mlandege kutoka Zanzibar na klabu ya Simba kutoka Tanzania bara, wamemaliza fainali yenye burudani tele, fainali yenye ujazo, fainali yenye kila kitu bora, fainali ambayo hakika inajitosheleza pakubwa sana. Mlandege ndo hao wakiwa wananogeshwa na nyimbo mbalimbali, lakini pia mashabiki wa Mlandege wakiwa bado hawajaondoka maeneo haya, ila kwa kiasi kikubwa mashabiki wa klabu ya Simba wakiwa wamepungua na wamepukutika sana. Nani? Haya sasa, haya sasa,
Akishatoka mtapiga picha fresh, akishatoka tu hata msijali.
haya, hiyo ndo hundi, niletee hiyo pesa Omari, watu waone. Hiyo ndo pesa, hiyo ndo hundi yenye thamani ya milioni 100, ambayo ndo pesa ambayo anatakiwa achukue bingwa wa Kombe la Mapinduzi msimu huu, ikiwa zawadi imeongezeka tofauti na misimu iliyopita. Unamwona pale kiongozi wa Mlandege akiwa na kanzu nyeupe, ana furaha sana akizungumza na rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Mwinyi, lakini pia akiwa na mchezaji ambaye amevalishwa sasa kombe, rais wa Serikali ya Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi anamkabidhi kiongozi. Haya sasa, mwangalie rais kwanza, nenda kwa rais wa Serikali ya Mapinduzi Dr. Mwinyi akiwa na kiongozi wa Mlandege pamoja na nahodha wa klabu ya Mlandege. Haya sasa, unaona acho ache acho cha che ache cha ache che che, raha ya ubingwa ndio hiyo. Unaona kazi moya mbia toyo. Mapinduzi Cup msimu 2023-24 umetamatika katika viwanja vya Amaan, New Amaan Complex, na bingwa mpya kabisa Mlandege akichukua kwa mara ya pili mfululizo, lakini akiwa bingwa wa historia ya uwanja ukiwa umerekebishwa pia amechukua ubingwa akiwa uwanja wa zamani, lakini pia amechukua ubingwa uwanja ukiwa umefanyiwa ukarabati mkubwa. Tayari historia imeandikwa. Naona furaha wakijipepea, wakifurahia kila kitu kilichotokea hapa. Nataka nimtafute mchezaji aliyefunga goli la ushindi na goli pekee kwenye mchezo huu aweze kutuambia historia na hisia zake zikoje. Unaona kazi. Lakini ukienda pale meza jukwaa kuu pale namuona rais wa Jamhuri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Mwinyi akiwa na jopo zima liloandaa mashindano haya kwa mwaka 2023-24. Waandishi tumeruhusiwa kusogea kwenye nyasi za uwanja ili tupate picha nzuri. Njoo mwanangu Omari. Njoo mwanangu Omari. Hiyo ndo kamati ya mashindano ya Kombe la Mapinduzi Zanzibar 23-24 ikiongozwa na Na kiongozi mkuu wa Serikali ya Mapinduzi, namzungumza Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Mwinyi na kamati yake hiyo, na ndo huyu anakwenda kuwatembelea, na ndo huyu anaondoka katika eneo la uwanja. Haya, anajumuika na mabingwa,
Sogeni kwa huku kidogo, tunamsumbua yule pale, tusogeni.
anajumuika na mabingwa wa Kombe la Mapinduzi. Hii ni picha ya thamani zaidi kwa mwaka 2024, huu mwaka mpya kabisa. Picha ambayo upo na kiongozi wa serikali, lakini picha pia ikiwa na mabingwa wa Kombe la Mapinduzi. Naona watu wa protokali wanaona wamkumbushe kijana kwamba ubingwa wako wa Kombe la Mapinduzi usikuvushe mpaka. Subiri kwanza viongozi waondoke eneo hili, alafu nyinyi hata mkivua nguo itakuwa heri. Hiyo ni picha ya mabingwa wa Kombe la Mapinduzi 23-24 Mlandege wakiwa pamoja na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Maadhimisho ya mapinduzi ya miaka 60 imekwenda kutamatika kwa ubingwa kubaki kisiwani Zanzibar, ubingwa kubaki Unguja mjini, ubingwa umegoma kuvuka maji kwa mwaka wa pili mtawalia. Mabingwa mara mbili mfululizo wa kombe hili Mlandege wakichukua mwaka jana uwanja ukiwa haupo kwenye maboresho ya kiwango hichi, lakini pia wamechukua mwaka huu uwanja ukiwa kwenye maboresho ya kiwango cha dunia kabisa. Hivyo AFCON ya 2027 wacha ije tu, tayari miundo Tanzania bara na visiwani iko sawa sawa sana. Shughuli ndo naona ime tamatika sasa. Namtaka mchezaji aliyefunga goli. Jezi namba ngapi? 27 aliyefunga goli.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.